Ipo katika eneo la jamii ya Kalenjin, kando na kumsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa alichokitaja kama kumdhalilisha naibu wake William Ruto. Ng'eno hata hivyo amekana mashtaka hayo, na kama anavyoarifu Alan Ochanda, usimamizi wa chama cha KANU sasa unamtaka mbunge huyo ambaye ni mwanachama wake kujiuzulu, la sivyo ang'atuliwe kwa wanachokitaja kama kuvuka mipaka.
Matusi.
Cheche za siasa zinazofungamana na chuki zinazidi kuhanikiza majukwaa ya siasa na hata kuishia mahakamani. Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, ambaye amegonga vichwa vya habari kwa matamshi yake, akikumbana na mkono wa sheria aliposhtakiwa hii leo katika mahakama ya Nakuru kwa makosa mawili ya uchochezi.
Accused be released on bond.
Ng'eno hata hivyo amekana mashtaka hayo.
Not true, Your Honor.
The accused person will not and does not intend to do anything that will vitiate the bail terms should this court be kind enough to grant. Your Honor, we pray that the accused person be placed on reasonable bail terms.
So I'll reserve the ruling for the 10th of September 2020 at 12 noon. The accused will remain in custody meanwhile.
Mbunge huyo alidai kuwa asilimia kubwa ya msitu wa Mau ipo katika maeneo ya jamii ya Kalenjin na hivyo kuwalaumu kamishna wa eneo la bonde la Ufa George Natembeya na waziri wa mazingira Keriako Tobiko kwa alichokitaja kama kuchochea uhasama baina ya jamii eneo hilo. Masaibu ya Ng'eno yakionekana kuzidi, kwani sasa chama chake cha KANU kimemtaliki. Katibu mkuu wa chama hicho Nick Salat akisema hulka ya mbunge huyo inaenda kinyume na falsafa za chama hicho.
The way Ng'eno has behaved and has been behaving, as we said, is unbecoming of what we expect him. We therefore have to part ways. We are parting ways as a party, and he has every choice to go back and seek to represent the people of Emurua Dikirr from any party he so chooses. We will soon call the disciplinary committee. If he fails to resign, we will force him to resign and go for a re-election. We are ready to actually go back to the people of Emurua Dikirr and ask for forgiveness for having sponsored him as a member of our party.
Baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakimsuta naibu wa rais William Ruto kwa kufumbia macho cheche zinazotolewa na wandani wake wa kisiasa, na hata licha ya kuwakanya kupitia mtandao wa Twitter, bado wanahisi ni mpango madhubuti wa mrengo wa Tangatanga kumdhalilisha rais na kupandisha nyuzi joto za siasa nchini. Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno anaposalia korokoroni kwa siku mbili zaidi, macho yote ya Wakenya bado yanaelekezewa asasi husika kuona jinsi vipi watakavyokuwa wakiwadhibiti wanasiasa wanaokisiwa kuwa na ndimi za kueneza chuki. Alan Ochanda, KTN News.
Viongozi wa kike nchini wamekemea vikali matamshi ya wabunge Johana Ng'eno na Oscar Sudi wakisema matamshi yao sio tu ya kueneza chuki ila kudhalilisha kina mama kwa ujumla. Viongozi hao wakijumuisha maseneta na wabunge sasa wanataka Sudi na Ng'eno kuomba radhi kwa matamshi yao yanayosema hayaambatani na nafasi yao kama viongozi.
It was a mistake for the president whom we have now, Uhuru Kenyatta, to be there. It is not the mother who put him there. It is the people of Kenya who elected our president, and we have to respect leadership. We have to respect families.
Oh, ni live link.
So I want to call upon our leaders, the young generation, I don't know what to call them, that they should not mix politics and family. Family should be given a clear distinction. It should be separated, and therefore we cannot want to mix politics and family.
We have to appreciate the sacrifices which were done by Mama Ngina Kenyatta, including being jailed together with her husband for the liberation of this country.
Sisi tumekasirika kama wamama, tumesikia uchungu kama wamama, na hakuna ambaye amezaliwa na mama angetaka mama yake aingizwe kwa uchafu wa siasa.
Ikiwa unataka rais, ikiwa unataka MP, ikiwa unataka nini, haikuji na matusi. Huwezi pata.
Let Oscar Sudi, let Johana Ng'eno, let Murkomen, let publicly Apologize to Mama Ngina Kenyatta. Then we will know that he is not part of this thing.
Mbunge wa Likoni Mishi Mboko vilevile amewakashifu wenzake wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno na wa Kapseret